Ni mwamba. Tumevurugiwa mwamba, tumevurugiwa muhimili, tumevurugiwa nguzo, tumevurugiwa mlezi mwenezi wa chama Ipinda. Chama kinapenda sana kuwapeni pole wafiwa wote, familia Mwaijonga, poleni sana. Majonzi haya si yenu peke yenu, ni yenu pamoja na wanachadema wote, kuanzia ngazi ya msingi hadi taifa. Wajibu wa Mwaijonga wanaufahamu, na ndio maana chama kimeandamana na viongozi waandamizi kuanzia misingi hadi taifa. Nasema mzee Mwaijonga kaupiga mwendo, na naamini mbingu Mungu atampokea. Sidhani kama alikuwa na makuu katika hali ya kibinadamu, mimi siamini hivyo. Ndugu zangu, sisi kama chama tupo hali hapa kuomboleza. Tunaomboleza kifo cha baba yetu Nashon Mwaijonga, ni baba wa Ipinda. Narudia tena, chama kinakupeni pole nyote nyote, wafiwa na wale wote mlioguswa na msiba huu. Nisizungumze mengi, hebu nieleze kidogo, kwa sababu nisipozungumza haya sintomtendea haki mzee pale. Mzee alikuwa na jake moja, alikuwa na lake moja kubwa. Aliagiza msiba laiti kana kwamba siku Mungu akimchukua, hiyo siku tumwenzi kwa kuvaa sare za chama, utitiri wa watu uhudhurie mazishi yake. Ni kama alijitabiria kwamba na ni kweli kutakuwa na utitiri wa wanachadema. Nadhani kwa hilo baba yangu Mwaijonga tumekutendea haki, kapumzike kwa amani. Sisi kama chama tuna wajibu mkubwa kwa mwanachama awaye yeyote anapotutoka. Tunajijua ni yatima, tunajilea kama yatima, kama kuku aliyekufa akaacha vifaranga vidogo. Chadema tunajilea katika misingi hiyo. Tunategemea jasho letu na si jasho la mwananchi. Niwashukuru wale wote waliogusa mkono, kukiunga mkono na kutupa pole wanachadema. Nikizungumza wanachadema na wanasiasa wa vyama vingine.
Tumechangiwa na CCM, tumechangiwa na watu wasio na vyama. Wote na wapende shukrani sana, kwa sababu naamini pasi na ninyi hapa tusingekanyaga kwa Mwaijonga kwa hali hii. Chadema tumefanya mambo ya msingi yafuatayo kwenye msiba huu. Tumesafirisha maiti ya mzee kwa heshima aliyotuwekea. Tumeleta mziki hapa, tumepika hapa, watu watakula na watasaza. Yote haya ni kumwenzi mzee wetu. Tulikuwa tunamheshimu sana, ni kiongozi wa juu, ni mzee wa juu sana kwenye chama, ana heshima zake, lakini pia mwenyekiti wake wa chama baraza la wazee na naamini tumemtendea haki kwa 100% na ushee juu. Mimi niwashukuruni sana. Tunampa mkono wa pole mama. Mama, tukupe mkono wa pole. Huu ni mkono wa pole, hauguse. Naomba nisiendelee kuongea mengi kwa sababu viongozi waandamizi wa chama ngazi nyingine wapo, tusimalize muda kwa watumishi.
Nipongeze na washukuru wachungaji kuwa pamoja na sisi viongozi wa vyama vya siasa, na niwashukuru sana kwa kutuandalia utaratibu kwamba tusiingilie ibada yenu, sababu pale unapomuita mwanasiasa hana mpaka wa kuongea siasa. Utakapo Mungu yupo pamoja nanyi. Kuondoka yeye sio kwamba kutarudisha nguvu zenu katika mchakato mzima ambao tunaenda kupambana kwenye majukwaa mwakani. Najua tutafika vizuri na tutashindana kwa hoja na mambo yataenda vizuri. Lakini kama nilivyoongea, siasa sio ugomvi. Kwa sisi hizi ni siasa, tupo pamoja na huwa tunashirikiana, tutaendelea kushirikiana. Na yale mengine madhaifu yetu lazima atukumbushe, na anapotukumbusha mambo yanaenda vizuri. Baada ya kusema hayo, asante sana, nashukuru.